Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia kufikia siku ya leo, lakini pia kuweza kuongeza familia katika kazi tofauti tofauti ambazo nazifanya kupitia kampuni yangu au kampuni yetu ya Niffer Group of Companies. Tumepata nafasi nzuri kabisa ya kuungana na brand ya Blessed Elina ambayo inajihusisha na uuzaji wa saa tofauti tofauti. Kama mnavyoziona hapa, kama mngeweza kuziona kwa karibu, wana saa nzuri sana. Umeona eh? Kama hii mimi niliyovaa ndo hii, unaona inazunguka vizuri kabisa hapa. Wana saa nzuri kabisa za kike pamoja na za kiume. Kwa nini mimi nimeamua kukubali kufanya kazi na Blessed Elina? Ni kwa sababu kwanza kabisa ni watu ambao wanauza vitu ambavyo viko very genuine, yani ni vitu vizuri, kitu ambacho ukikivaa mwenyewe unakuwa na uhuru wa kunyoosha mkono wako sehemu yoyote unapokuwa. Kama mimi hapa nazungumza, lakini mkono wangu wakati wote nimeuweka juu kwa sababu nataka mtu ajue I'm wearing something expensive, very cute. Yani ina compliment vizuri na nguo ambazo nakuwa nazivaa. Lakini pia wanazo saa nzuri kabisa za kiume. Kwa mfano wanauza saa kama hizi zinakuwa kwenye package ambapo unakuta hii package moja ina saa moja na mikanda 8 na covers 8. Kwa hiyo unakuwa tu unabadilisha unabadilisha, na bei zao ziko very affordable ukilinganisha na maduka mengine au sehemu nyingine ambazo tunakuwa tunanunua saa. Kwa hiyo jamani, familia yangu nzuri kabisa ya Niffer, wateja wangu, followers wangu, nyinyi mmekuwa ni watu bora kabisa kwangu, na naweza nikasema nimepata deal hii kwa sababu yenu. Kwa hiyo hata mimi dukani nitaweka sale kwa ajili ya kuwatag, kwa sababu mlivyowatag hawa watu ili tuweze kula matunda pamoja, au unasemaje? Anyways, pia nimekubali kwa sababu Blessed Elina, she's a very beautiful girl. She's young and she's still hustling kama mnavyoona. Kwa hiyo yeye kuweza kuthamini kitu ambacho mimi nakifanya, I promise you mimi nitathamini cha kwako 100 times.
Thank you.
So thank you so much. And in case kuna maswali yoyote maybe, you're welcome.
Yes, ukaendelea kuongea? Yes.
Mi naamini Elina ana ndoto kubwa sana katika kitu ambacho anakifanya. Au nasema uongo?
Kweli.
Ana ndoto kubwa sana. Hii kitu ambayo ya kuwa kama supplier na nini ni tayari ni kama ambavyo nafanya dukani. Nachukua nguo China, wao pia wangeweza kunifanya ambassador nikawatangazia wao, watu wakifika China wakachukue kwao. Lakini mimi naenda kule nachukua nauza dukani kwangu kwa sababu mimi tayari na mimi natengeneza brand yangu. Kwa hiyo kwa sababu Elina naye anatengeneza brand yake yeye na ana ndoto kubwa za brand yake, ndio maana ameamua kunifanya niwe ambassador. Na ni vizuri zaidi nadhani wateja wakienda dukani kwake, kwa sababu wakifika kule wanaona vitu vingi zaidi.
Yes, kuna vitu vingi pale.
Kwa huku, wanaelekezwa, wanafundishwa, na hauzi saa tu, anauza projectors, anauza phone accessories, anauza speakers, yani ana vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo mteja akifika dukani kwake anapata vitu kwa wingi zaidi. Lakini pia mimi tunatofautiana hobbies. Mimi napenda kuvaa saa, lakini siwezi kuuza saa. Yaani ndiyo na uwezo wa kufanya promotion na nini, lakini kuziuza dukani siwezi. Ila kuzipromote na kujua kwamba hii ni nzuri na nikaelekeza watu wakachukue, naweza. That's why.
Sawa. Na kwenye hiyo ni chizi saa, yaani una mapenzi na saa na mpaka saa shilingi ngapi unaweza kununua, na ni saa ya bei gani umewahi kujinunulia mwenyewe?
A watch is an asset. I remember I bought my watch in Dubai. Ilikuwa milioni 6 if I'm not mistaken. And nilinunua sio kwa sababu tu ni saa nataka kuivaa, hapana. That time nilikuwa na hela, alafu nimeenda Dubai, nimetafuta kitu cha kununua cha kuweka dukani, nikawa nimeona vitu ambavyo nakutana navyo sio vitu ambavyo vinaendana na vitu navyotaka kuuza. So nikaja kuambiwa kwamba saa una uwezo wa kuipeleka bank ukakopa hela pia. So I was like, okay, this is an asset. So I had to buy a watch. Ilikuwa ni 6 million.
Milioni 6.
Yeah, 6 million.
Ni nini umejua sana sana?
Ni nzuri, ni kali, ni brand. Yani mtu ambaye anajua akiiona, I wish ningeivaa leo. Sema ilibidi nivae za kampuni ambayo naitangaza. Lakini it's a nice watch. Yeah.
Ni brand gani?
Rolex. Yeah.
Na unayo mpaka leo?
Yeah, I have it. Yeah.
Yeah.
Okay, brother alimention kuhusiana na Instagram page yako, na swali langu ni kwamba is it a reason kupata deals kama hizi au pia kuwepo karibu na uwaridi wa kunukia kule na nini, ndio maana pia deals kama hizi zinakuja?
Kwanza kabisa mimi mtu yoyote ambaye ananifuatilia anajua kabisa capability yangu kwenye kufanya promotion. Lakini pia kwa watu ambao wananifahamu vizuri zaidi wanajua namna gani napenda women empowerment. Yaani mimi mwanamke akiwa anafanya biashara Nakuwa yani namfeel kutoka moyoni kwa sababu challenges za biashara nazifahamu vizuri. Lakini pia page yangu iko viewed sana na watu wengi, na watu wengi hawaangalii page yangu mimi kwa sababu labda nina shape kubwa, nimepost sijui niko wapi, nimeweka sijui nywele ziko na bleach sijui no. Wana follow page yangu kwa sababu wanaona namna ninavyofanya biashara. Kwa hiyo 90% ya watu ambao wamenifollow kwenye page yangu ni wateja. Kwa hiyo kwa mtu mwenye jicho la mbali akiangalia anaona kabisa kama biashara yake hai affiliate na biashara yangu mimi. It's very easy for me to promote you na ukakuza biashara yako vizuri. So nadhani hivyo pia ndo vitu ambavyo alivizingatia. Mimi tu si watu wengi sana, ndio maana nasema kwa watu wanaonifahamu, mimi huwa napost sana biashara za watu a lot. And sometimes waga naweka poster anasema kabisa tangaza biashara yako hapa kwenye page yangu. Mimi kumposti mtu kwenye page yangu it costs money, bro. It costs money kwa sababu waga nina uhakika na kitu ninachokifanya. Yani I'm sure nikikuweka kwenye page yangu, if you paid me 2 million you're going to get 8 million. I'm sure about that. As long as biashara yako ni genuine. Umeona? Kwa hiyo kwenye swala la women empowerment inategemea na wewe uko wapi. Huwezi ukawa una push hapo Discovery brother, una duka yako iko hapo Mlimani City unaniambia women empowerment, hapana. Alafu mimi niko Mwananyamala, siwezi kukuelewa. Lakini kuna watu ambao wanakujaga pale dukani, hata mtu dukani anakuja, yani achana na mambo kwenye page. Anakwambia mimi nina familia yangu ni moja mbili tatu. Ukimsikiliza unaona huyu mtu nikimsaidia 100,000 leo atarudi tena kesho. Kwa hiyo unamuuliza wewe ungependa kufanya kitu gani? Wako wengi wa design hiyo ambao unamsaidia anapata mtaji, anafungua duka lake. And sitaki aseme chochote, sitaki kujua, wewe deal na maisha yako. Ukipata changamoto kwenye biashara unataka techniques, just come to me nitakuelekeza. Wako wengi sana. Siku akiamua kusema watasema, japo wengi nawaambiaga don't say it. Yeah. Kwenye swala la kutuma mizigo kwenye page yao wameweka details zote, right? Unachagua kitu chako unachokitaka, na uzuri wao ni kwamba unaweza ukachagua kitu ukiwatumia pia wakakushauri. Anaweza akakwambia unataka kuvaa labda sehemu gani au uko maeneo gani, saa fulani ndio inakufaa na nini na nini. Kwa hiyo wanatuma sio tu Tanzania, yani Uganda, Kenya, Burundi wanatuma kupitia DHL, kupitia mfano Kenya wanatumia mabasi ya Tahmid, wanatuma sehemu zote. Kwa hiyo hiyo ndo njia ya kupata hivyo vitu. Lakini pia kupitia hiyo ya Ali na michezo, my company is registered. Yani hiyo ilifanyika ni baina ya Kings Music, hiyo Kings Music, japokuwa ni sijui nisemaje, lakini kwa sababu yeye hana kampuni, Samakiba Foundation ya na Niffer Group of Companies. Hiyo ilifanyika kwa njia hiyo. Lakini pia kupitia kila jezi ambayo mimi niliuza, nilikuwa naweka commission yangu ya 5K. 5,000 ni hela nyingi sana. Kwa siku ukiuza jezi 300 mara 5,000 ni shilingi ngapi? Ni hela nyingi. So these people, I am so thankful for them, and that's how it happened.
Kwa hiyo ushikaji kabisa wa kuhusika.
Ushikaji una sehemu nyingine za kuhusika, lakini inapokuja kwenye swala la hela, kama najua wewe unapata faida, siwezi kukubali uninyonye kizembe. Yaani mimi kwanza hela ni kitu cha mwisho kabisa inapokujaga swala la kutaka kufanya kazi na mtu. Kwanza naangalia the way unavyoni approach mimi. Umeona? Kuna watu ambao wako very aggressive, kuna watu ambao wanakuja kukuapproach yani akiwa anaamini kwamba si nitakulipa. Kwa hiyo hata anavyokuja kukufuata yani anakuja kama oh, ana mchongo, lakini huu sio mchongo, hii ni biashara. So ukija kuzungumza na mimi, njoo kuzungumza na mimi kibiashara. Hicho cha kwanza naangalia approach yako ikoje. Lakini pia naangalia vitu vyako. Mimi vitu vyako lazima nivitumie kwanza kabla sijavifanyia promotion. Yaani hata hapa ninavyozungumza nina product za watu kama 12 ambazo ni tofauti tofauti kwenye category tofauti tofauti ambazo naziangalia kwanza mimi mwenyewe. Nikiona hiki kitu nitakupromotia sana alafu watu watakuja kulalamika, sifanyi. Hata kama umeniofa hela nyingi. Kwa hiyo naangalia kwanza vitu vyako viko vipi. Nafuatilia follow up yako kwa wateja ambao umefanya nao kazi, comments zako, watu wana comment nini, unawajibu vipi. Yaani sitaki kufanya kazi na mtu ambaye mwisho wa siku nitakuja tena kutagiwa, tena Niffer ndo alituelekeza. Tena Niffer ndo yani I don't like that. Kwa hiyo vitu ambavyo naangalia ni vingi sana, lakini pia mimi napenda kufanya kazi na watu ambao wana imani ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hapa katikati waga kuna matatizo, huwezi jua. Naweza nikawa nimepata changamoto naumwa, unamwambia mtu naumwa niko hospitali, anakwambia mimi sijali, wewe nipostie mimi tangazo langu. Yaani anaangalia maokoto yake tu, lakini swala lako wewe binafsi haangalii. Kwa hiyo hata pia imani, hiyo haijalishi wewe ni Muslim, ni Christian, hiyo pia mimi naangalia. Yeah.
Pesa umesema ni jambo la mwisho, lakini naamini lazima kwa sasa hivi kiasi unachochukua ni Imekaa vizuri. Maybe unaweza uka approximate kidogo ukashare na sisi kwamba ukitaka, na sisi pia tuna kazi zetu tujiandae kwamba kama kazi na Nisha bana, at least ni hata na mlio mmoja miwili hivi.
Ukitaka utaniambia na kutumia rate card. Mimi nina rate card yangu ambayo inaonyesha bei zangu na kila kitu. Kwa hiyo ukitaka na kutumia ile rate card na kuhakikishia mtu yoyote anayefanya kazi na mimi yuko serious na biashara. Kwa sababu mimi ningekuwa napokea pesa yoyote, ukija na 700,000, milioni 1, milioni 1.5 napokea tu. Ningekuwa nafanya kazi na watu wengi sana mpaka sasa hivi. Lakini nafanya kazi na watu wachache kwa sababu nataka kufanya kazi na watu ambao naona huyu mtu ana vision kweli na hiki kitu anachokifanya. Sio yule ambaye anafanya kwa miezi miwili anakuja na hiyo labda milioni 1 yake, milioni 1.5, milioni 2, unamkubalia, unampromotia, unampromotia, kumbe yeye ana goals za muda mfupi. Kwa mfano nimpromotie mtu hapa miezi miwili ya mwanzo anauza. Watu wanakuja labda wanatoa oda na wameshalipia, afu yule mtu anapotea.
Changamoto.
Inakuwaje? Kwa hiyo yani ukiona mtu amefanya kazi na mimi, huyo mtu kweli anafanya biashara. Yeah.
Umesema umefungua kampuni inaitwaje kwa kampuni na inatambulika kama kampuni? Yaani huyu mtu akisema na kampuni, ni kampuni inayodili na biashara, kampuni wewe kampuni yako inatambulikaje kwa jina lake?
Niffer Group of Companies inadili na vitu vingi, and actually Mwenyezi Mungu akiweka wepesi mpaka mwezi wa 12 tutakuwa tumeshafanya event, tutakuwa tumeshaonesha matawi ya vitu tofauti tofauti ambavyo tunataka kuvifanya. Na hofia kuvisema sasa hivi kwa sababu sio kila mtu ananitakia mema, lakini taratibu mtaviona hivyo vitu kwenye kampuni yangu, ipo very clear, iko registered. Yeah.
Kitu gani Niffer hawezi kufanya kama biashara? Tunaona anachukua za saa, tunaona anauza jezi, anauza magazeti na wanasemaga kweli duka dogo anauza kila kitu. Vitu gani
Sasa hivi ni kubwa.
Vitu gani Niffer hawezi kufanya?
Kwenye upande wa matangazo sio?
Every kila.
Kwenye upande wa matangazo siwezi kufanya matangazo ya nguo. Yaani mtu ambaye anaweza kumfanyia matangazo ya nguo, labda awe anauza nguo za usiku za mtoko. Sijui hapo nimeeleweka. Yaani zile za party, labda harusi, sijui send off, sijui share, vitu kama hivyo. Lakini huku kwenye bring bring zangu huku nikuweke pale Kiba akuchukue akanunue nguo kwako, hapana. Sipo tayari.
Lakini hapo hapo kuna vitu kama madawa sijui ya kuongeza nguvu za kiume nini pia.
Dawa hizi za kuongeza sijui mkongo unaitwa?
Sijui.
Wewe kutangaza mkongo.
Yeah, hizo dawa za design za kuongeza sijui boobs nini, no. Unajua ni vile tu Watanzania wako very judgmental. Unapokuwa unavaa kwenda kwenye harusi, unakuwa hujamuona bibi harusi kwamba sasa ngoja nivae nimfunike. Si unaelewa? Unavaa kupendeza. Mimi kosa langu lilikuwa ni kupendeza sana. Yaani labda tu wangesema hivyo kwamba wewe kosa lako ni kupendeza sana. Kwa sababu mimi nilishona nguo na niligoogle nguo za kwenda kwenye harusi. Nikagoogle na yule modo ambaye niliona ambaye amevaa ile nguo alikuwa ni Mturuki. Kwa hiyo labda utaratibu wa Turkey na huku ni tofauti. Labda Turkey wanaruhusiwa kuvaa nguo nyeupe kwenye harusi za watu wengine, lakini Tanzania hairuhusiwi. Lakini pia mpaka leo hii nasema na miaka yangu 24, ile ndio ilikuwa harusi yangu ya kwanza kuhudhuria kama mgeni rasmi. Kwa sababu na mimi taratibu naanza kujifunza mambo hayo ili muda wangu na mimi ukifika watu waje kwenye harusi yangu. Umeona? So I'm so sorry kama kuna watu ni, I'm not sorry. No, I'm not sorry. No. I have to look good. So that was my mistake. As long as kakaangu yuko na furaha, maybe pia nilikuwa over excited kwa kile ambacho alikifanya. Wifi yangu pia nampenda. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana, yani niliamini I have to make them feel happy. That's why I looked so good. Yeah.
Unasema ulialikwa kama mgeni rasmi. Watu wanaweza wakashtuka kuwa mgeni rasmi kwenye harusi.
What? No. Nimesema mgeni rasmi.
Mgeni mwaliko.
Mgeni mwalikwa.
Mgeni mwalikwa eh.
Bahati mbaya.
Sorry.